Msanii wa Kongo Sapologu akanusha kuhusika na kushushwa kwa wimbo wa Alikiba uitwao Ubuyu YouTube. Kumekuwa na taharuki kubwa mitandaoni kufuatia video ya wimbo mpya wa Alikiba uitwao Ubuyu kushushwa ghafla kutoka YouTube, ambapo taarifa za awali zilidai kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kwa madai ya ukiukwaji wa hakimiliki uliofunguliwa na msanii kutoka Kongo, Sapologu Odenoms. Hata hivyo, kupitia mahojiano aliyofanya na Momed TV na pia katika chapisho lake kwenye Instagram, Sapolo amekanusha vikali tuhuma hizo. Ameeleza wazi kuwa yeye na timu yake walishangazwa kabisa na taarifa hizo na hajawahi kushiriki hatua yoyote ya kuripoti wimbo huo. Sapolo aliandika, "Mimi sihusiki na kitu hicho, hata sisi tumeshtuka sana, mimi sihusiki kabisa," alisema Sapolo kwa mshangao. Kupitia Insta story yake, Sapolo aliongeza kuwa anamheshimu sana Alikiba na anaamini kuna watu wabaya wanaotumia akaunti bandia kumchafua jina lake. Aliandika, "Mimi sihusiki kufuta wimbo wa Alikiba. Mimi namheshimu sana brother. Najua kuna mchezo umechezwa tu na watu wabaya kuniharibia kwa kutumia account fake," aliandika. Wimbo unaodaiwa kuwa chanzo cha mvutano huu ni Nishakupenda wa Sapolo aliyomshirikisha Aslay, huku tuhuma zikielekezwa kuwa kuna ufanano au matumizi ya vipande vya kazi hiyo kwenye Ubuyu. Lakini pamoja na hayo, hadi sasa haijafahamika rasmi chanzo halisi cha hatua ya kushushwa kwa video hiyo. Jambo la kushangaza ni kwamba kwenye screenshot ya taarifa ya YouTube inaonekana hatua hiyo ya kisheria ya hakimiliki ilifunguliwa na jina Sapolo Guano Odenums, jambo linalochanganya zaidi kwa kuwa msanii huyo mwenyewe anakana. Kwa sasa mashabiki wanasubiri tamko rasmi kutoka kwa Alikiba au YouTube ili kuweka wazi kiini cha sintofahamu hii. Mpaka hapo, burudani imeingia kwenye headline tena kwa sababu ambazo si mziki pekee. Wadau wengi wametoa maoni katika mitandao, huenda watu wenye bifu au upinzani ndio wamelifanya hilo jambo kwa account fake kama anavyosema mwenyewe, ili kumshusha Alikiba katika trend. Lakini maswali muhimu ya kujiuliza. Je, ni kweli account bandia ilitumika kufungua malalamiko hayo YouTube kwa jina la Sapologu? Je, kwa nini jina lake linaonekana kwenye taarifa rasmi ya YouTube? Je, kuna mvutano mkubwa wa kimaslahi kati ya wasanii hawa au ni tu mbinu ya watu wa pembeni kuanzisha mgogoro? Tuachie maoni yako chini ya video hii, mdau na mfuatiliaji wa Momed TV. Usiache kugusa neno subscribe chini ya video hii ili kupata habari na uchambuzi kama huu. Asante.